Kufikisha shukrani zetu kwa baraza, pia kwa baba mchungaji na kanisa lote ambalo mlikubali kutupokea. Mungu awabariki. Jina lake Bwana libarikiwe sana. Mkaguo wetu uko katika Waefeso sura 4 mstari wa 30. Mkaguo wetu ambao unasema wala tusimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Ninawasihi sana tusimame na tusome pamoja. Tusome ubaoni ile mstari moja kwa kuturuhusu kufanya mkaguo wetu. Simama kwa ujasiri, mtoto wa Mungu. Mungu amekujalia neema kuwa hapa. Tusome katika jina la Yesu pamoja. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo neno ambalo nilisikia Mungu aliweka kwa moyo wangu baada ya kufuata fundisho kubwa. Nililiona kuwa fundisho kubwa la msingi wa imani yetu, na fundisho hilo ni baba mchungaji wetu ndiye aliyenifundisha. Nilisema kwamba uwepo wa Mungu ndani yetu unatufanya kuwa nafsi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi baada ya kufuata hilo somo, hilo fundisho, na nikijua kwamba ni mimi nitafunza kwa iposho, nilienda kumwomba Mungu. Hakika nipata muda wa kumuomba Mungu na kumuuliza Mungu ni somo gani au ni fundisho gani nilete kwa kanisa lake, na Mungu aliweka neno hilo kwa moyo wangu kusema kwamba tusimhuzunishe Roho Mtakatifu yule ambaye alitutia muhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe propriete ya Mungu, tuwe warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Sababu gani? Sababu nilisikia ndani ya moyo wangu wakati nilikuwa naomba, nikasikia kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yetu, kanisa la Nayoti. Na hii ni fundisho tulipewa ambalo lililenga kwamba tuwe watu wa rohoni. Mungu alitaka wala anataka asafishe kanisa lake ili Roho Mtakatifu apate nafasi ya utendaji ndani yetu. Haleluya! Apate nafasi ya utendaji moja, ndani yetu, ndani yako na ndani yangu. Pili, ndani ya jamaa zetu. Tatu, ndani ya kanisa lake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulijifunza neno la Mungu, kuuliza Biblia, kuhuzunisha Roho Mtakatifu ni nini, au tunaweza kumhuzunisha kwa njia gani? Tulikutana kwamba kumhuzunisha ina maana ya kutengeneza vidonda ndani yake, causer de la douleur, causer du chagrin ndani ya Roho Mtakatifu. Tunamhuzunisha, anaweza kuhuzunisha sababu yeye ni nafsi, yeye iko zaidi ya nguvu, yeye iko zaidi ya uwezo. Sasa na jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alifika wakati anahuzunika. Kusema kwamba Yesu alihuzunika haisemi kwamba alifanya dhambi, sababu yeye hakukuwa mtu tu, lakini alikuwa Mungu kikamilifu. Mungu asifiwe sana. Halafu kuhuzunisha Roho Mtakatifu tuliona kwamba inaweza sababishwa na upuuzi. Waamini humsababishia Roho Mtakatifu huzuni au masikitiko wanapopuuzia uwepo wake ndani yao. Mfransa anasema se méfier de la présence de l'Esprit Saint en nous. Mtu amekuwa na Roho Mtakatifu, mtu amekuwa Mkristo na Roho yuko ndani yake, lakini katika utendaji, katika hali na tabia, katika matendo, ifikie muda ambao mtu yuko anatenda sawa vile hajui kwamba kuna yule aliye ndani yake. Mfano, wakati unakuwa karibu na shefu wako wa kazi, na wewe pekee unajua kwamba hapa siwezi kufanya n'importe quoi, siwezi kufanya kila kitu, sababu bwana wangu wa kazi amekuwa pamoja na mimi. Halafu Roho Mtakatifu haiko tu bwana wa kazi, lakini yeye ni rafiki yetu, rafiki mpenzi wa karibu anayekaa ndani yetu, na kazi kubwa ni kufanya nini? Kutuelekeza, kutuongoza. Mkristo mpenzi, mtazamaji na msikilizaji, isikufikie kutenda Upitiwe wala usahau wala ufanye sambla kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yako. Mungu atusaidie sana. Nasema kwamba Mungu atusaidie na atusamehe. Isiwe wakati tunasema nitatenda hivi, hata wengine wanajifanya wanasema na Mungu anajua. Hapana, Mungu anajua na kutakia wema alioandaa, matendo mazuri ameandaa kabla sisi hatujazaliwa, yale tutakayoyatimiza. Anachokijua Mungu ni kwamba tutende mema. Bwana asifiwe sana. Ile kupuuzia Roho Mtakatifu inaweza kutokea njia gani? Ile upuuzi, kupuuzia sauti au uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunajua kazi kubwa ya Roho Mtakatifu kutuongoza, tumetoka kuifanya, kuisema, kutuelekeza, lakini kabla asubuhi ifikie, Mungu anajua njia zetu, kwenye tutaenda, mawazo yetu. Inaweza fika asubuhi unasikia ndani yako sauti dhamiri safi zinakuambia uko na mpango hii, lakini utatimiza. Ungeenda kwa fulani lakini usiende, wala uende tu fasi fulani. Ile ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Usipuuzie ile uongozi, usipuuzie ile sauti, usipuuzie ile kuelekezwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikwambia leo funga, funga, acha chakula. Akikwambia kwamba enda ndani ya kazi yangu, enda. Akikwambia mwile safari kuko magumu, kuko mazito, usiinsiste, umshukuru Mungu na kumwambia ulitaka kuniokoa, usifiwe. Haleluya. Ina maana kwamba tuache kupuuzia sauti na uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Upuuzi ni uasi, upuuzi ni rebellion contre Mungu na mapenzi yake. Upuuzi inaua huduma na moto wa Mungu unaenda unafifia ndani ya kanisa la Mungu. Ni sababu ya hii Mungu anataka kulisafisha kanisa lake. Tuache upuuzi, tumwachie Roho Mtakatifu nafasi kutenda ndani ya maisha yetu. Nasema kwamba jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Upuuzi, sauti ya Mungu unaisikia au macho ya rohoni inakuonyesha kitu cha kufanya ndani ya kanisa la Mungu. Maana Mungu anatembea hivyo. Tulisema katika posho kwamba kuna siku za kutangaza kwa ajili ya mahitaji ya kanisa na kuna siku ambazo Roho Mtakatifu anafungua wengi macho, anamwonyesha kwamba ile bafla haifai tena, uiramplace, nimekupa uwezo. Anakuambia kwamba mikrofone ile unaanza sikia sauti haitoke mzuri. Roho anakuambia ubadilishe ile mikrofoni, kama ni kiti, kama ni kitu fulani, fuata ile sauti uitimize na utapata baraka za Mungu. Baada ya kutimiza, enda piga magoti chini ya miguu ya mchungaji akuwekee mikono na kumwambia, nisikia sauti ya Mungu niambia niuze kitu fulani, nimekitimiza, uniombee nguvu na baraka. Na unaona kwamba Mungu anakubariki. Jina lake Bwana libarikiwe sana. Matokeo ya upuuzi, ya kupuuzia sauti ya Mungu na uongozi wa Roho Mtakatifu, inaumba uasi. Uasi unapelekea ukawaida, watu wanakuwa wa kawaida kawaida, upungufu na ukame. Mungu atusaidie. Aliyekuwa mwenye upuuzi leo, sauti ya Mungu nasema kwamba kupitia neno hili kwamba aache upuuzi, Roho Mtakatifu atende pamoja na yeye. Njia nyingine ya pili ni ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kumhuzunisha Roho Mtakatifu huelekeza kwenye kumzuia Roho Mtakatifu, kumzuia. Na ile kumzuia Roho Mtakatifu inaelekeza kwenye kumuzimisha au kuzimisha moto wa Mungu. Unapoangalia ndani ya Wathesalonike wa kwanza 5:19 hatutapasoma, inasema msimuzimishe Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mkristo, usizimishe Roho Mtakatifu, usizimishe moto wa Mungu, usizuie Roho Mtakatifu katika utendaji akitaka kukutumia, ikiwa ni ndani ya huduma, ikiwa kwa karama fulani Mungu alikupatia, uwache utembee sawasawa na jinsi utasikia Mungu anakuongoza. Nawatakia baraka kutoka Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Jina lake Bwana libarikiwe sana. Kuna kitu kingine ambacho kiko kinaletea Roho wa Mungu huzuni.
Wakati huu Mungu anatazama ndani ya jamaa zetu, anaona hakuna mapatano, mapatano kati ya mama na baba, incomprehension, kutokujiana mzuri, au kwa mchana wote baba na mama wanashinda hawasemezani, na kama wakisemezana ni katika hali ya unafiki, kuulizana tu, lakini cheko, interaction hakuna. Ile imeletea Roho wa Mungu huzuni wakati anaangalia ndani ya jamaa zetu. Wakati mwingine anaangalia kwamba hakuna mapatano kati ya wazazi na watoto, na ikifika jioni baba wala mama anaita watoto, muje tuombe Mungu. Ndiyo muombe, mremplire formalite, lakini Mungu hayuko pamoja na ninyi katika maombi yenu. Kinachotakiwa ni matengenezo kwanza, na hivi tunavyosema madhabahuni, tukitangaza neno la Kristo, matengenezo yafanyike ndani ya jamaa zetu. Acha ukali mubaya, acha kabisa maneno mabaya ambayo inaweza kupelekea watoto kulaaniwa, sababu baba au mama wana ule uwezo wa kubariki na kulaani. Acha matukano kwa watoto, sema mzuri na watoto. Kama wako katika makosa, waonyeshe makosa, waonyeshe ile makosa au waadhibu adhabu inayolingana na neno la Mungu, adhabu inayolingana na mapenzi ya Mungu. Tutengeneze hivi, tufikapo nyumbani, baba na mama waikale pamoja na watoto mwikale pamoja, ili kufanya matengenezo yenye kukubaliwa na Mungu, ili Roho Mtakatifu atende ndani ya jamaa zetu. Anapotuvisite ndani ya ile maombi asikie furaha. Haleluya! Sababu mbele niendelee, nituambia hivi, tunangojea tuone uamsho kanisani, tufike hapa tuone uamsho, ni nguvu zishuke, uwezo ushuke, watu wapone. Tunapenda hapa ndio tuone. Inaanza hivi, na nilisema inaanzia ndani yako na mimi, inaenda kutumika ndani ya jamaa zetu. Tukutanapo hapa, moto wa Mungu utawaka tu, sharti itawaka. Sababu ndani yako, ndani yangu nasikia kubarikiwa. Sasa tunafika ile tunaambukizana furaha inatoka huku na kule, tunasikia nguvu za Mungu zinatembea. Mungu wa mbinguni atubariki. Jina lake Bwana libarikiwe sana. Sababu ya ile tufanye mazungumzo mazuri ndani ya jamaa zetu, tusiende tunaombea kwa unafiki, tusiende tunaombea kwa ukali, kwa kiburi, na tuwabariki watoto wetu. Jina lake Bwana libarikiwe sana. Nasema kwamba jina lake Bwana libarikiwe sana. Basi huo ndio mkago wetu kidogo. Tunaenda kusoma neno letu la leo ambalo linapatikana katika Wagalatia sura 5 22 mpaka 23. Tunaruka kwa mstari wa 25. Ikiwa ndugu zetu wamepata, tunaweza kusoma pamoja ubaoni, na si kwamba macho yetu yaelekee ubaoni, tusome pamoja neno la Kristo Yesu. Tusome kwa sauti. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Neno lake Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kwamba tuintroduce somo letu ambalo tutamaliza nalo leo, na somo letu nasema kwamba mtu wa rohoni hutambulikana kupitia tunda la Roho. Mtu wa rohoni. Nafurahi sana fundisho lile, nalifurahia sana. Na mimi katika kuomba kwangu Mungu nimeomba nisiwe mbali na somo la baba mchungaji. Ndio maana somo ile ambalo tunafunga nayo nasema mtu wa rohoni anatambulikana kupitia tunda la Roho. Nilipenda tu introduce au tufanye ingilio kupitia Yohana sura 15. Tunasoma tu mstari wa 5 na tunaweza kuendelea na mambo mengine. Tusome katika jina la Yesu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo Yesu katika kufundisha kwake anaonyesha kwamba Sisi ni nini? Ni matawi ndani ya mzabibu, na ikiwa tunakaa ndani ya Kristo Yesu tunazaa sana sana sana, sababu kinachotembea ndani ya Yesu ndio kinatembea ndani yetu. Hakuna kupire kati ya Kristo Yesu na sisi. Damu yake inayotembea ndani yake ndio inatembea ndani yetu. Nguvu zile zinazotembea ndani ya Yesu ndio zinatembea ndani yetu. Hizo nguvu zake, hiyo damu yake hutufanya kuzaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele tuendelee kidogo, nitaka kusema kwamba maandiko matakatifu au Biblia zenye tumesoma zinasema tunda la Roho Mtakatifu. Hata kama unaweza fanya hesabu fike kukenda, lakini haiseme matunda. Mfransa haiseme le, inasema le fruit de l'esprit. Kuna sababu, mniruhusu kuisema Mfransa, baadaye nirudie Mkiswahili. Théologiquement parlant, le pluriel, les fruits, est une aberration ou une erreur, car l'esprit ne produit qu'une sorte de fruit, un seul type de fruit. Quel est ce type de fruit? Il transforme les chrétiens à devenir semblables à l'image de Christ. Amen. Kusema hivi kwamba kusema matunda ni makosa, sababu kazi ya Roho Mtakatifu anatengenezaka tu aina moja ya tunda. Roho Mtakatifu atengeneze aina mbili ya tunda ndani yetu. Aina moja ni gani? Anatutengeneza na kutugeuza ili tufanane, tumfanane Yesu. Haleluya! Sitainsiste pale, lakini Mungu anataka kwamba kanisa lake alisafishe ili Roho Mtakatifu afanye kazi kupitia huduma na vipawa. Haleluya! Katika kule kuregenere maisha yetu, katika kule kutuumbia utu upya, kazi ya Roho Mtakatifu, Mungu anataka kwamba tuzae mengi tena mengi na watu wengi wamwamini Yesu na kumfuata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema kwamba jina la Bwana libarikiwe sana. Tukirudia pale kwenye tumesoma katika Wagalatia sura 5:22 na 23, tuache kwanza 25. Ile inatuambia kwamba lakini tunda la Roho ni upendo. Inawasi kwamba tuseme upendo. Mungu awabariki. Upendo agape, agape ni upendo wa kimungu ambao unatoka ndani ya Mungu. Kwanza inasema un amour inconditionnel et sacrificiel, upendo ambao hauna shuti, upendo ambao hauna sheria, hauna macondition, lakini pia ni upendo wa kujitolea. Na huu ndio upendo Mungu aliutumia wakati tunaona kwa Yohana 3:16, kwa maana hii jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina. Huo ndio upendo Mungu alitumia, na huu ndio upendo ambao Mungu anataka tuwe nao. Mimi kati ya baba zangu hapa, nao pamoja na mimi, Mkristo na Mkristo ndani ya jamaa. Hili neno la Mungu husema ya kwamba mpendane ninyi kwa ninyi kama mimi Bwana wenu nilivyowapenda. Haleluya. Nasema haleluya. Yaani ule upendo humjali mwingine na kumfanyia mema bila kutaka au kungoja malipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomtendea, umtendee kama mwenye kumtendea Kristo, na nini vivyo hivyo, na mwili wa Kristo utajengwa. Mungu asifiwe. Ule upendo uko tofauti na eros. Ile eros ni upendo wa kimapenzi au shauku inayotokana na uvutio wa mwili au tamaa ya mapenzi. Ile tamaa ya mapenzi, vijana wanihurumie, leo mara kwa mara ile upendo, na wengine wanadanganyika katika ule upendo kwa kutokupima, lakini upendo ni Mungu anataka ni ule upendo unatoka ndani ya moyo wa Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kusema kwamba ule upendo wa kwanza ambao tulisoma, mwandishi mmoja anasema c'est l'identité de Dieu, l'identité de. Ukitafuta Mungu ni nani, maandiko matakatifu yatakwambia nini? Mungu ni upendo, ni utambulisho wa Mungu. Huo upendo Mungu anautaka kwetu ndani ya jamaa, Ukarimu wa Mungu ambayo tu ni kwa wale waliomwamini Yesu ndio wanakuwa na ile furaha. Na tulisema juzi ya kwamba ile furaha, kuna wengine wanakuambia kama sijakunywa chupa sijasikia furaha. Ile haiko furaha. Furaha ya kweli ni kwa wale waliomwamini Yesu, wameipokea Yesu anaitia ndani yao, inayotokana na neema na baraka na ule ukarimu pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Wafilipi 4:4 inasema furahini siku zote, furahini katika Bwana siku zote, na yote furaha yetu iongezeke, izidishwe katika jina la Yesu. Na mtu alikuja hapa na huzuni, Bwana aondoe huzuni katika jina la Yesu. Bwana aumbe furaha ndani yetu. Amen. Furaha ni sehemu muhimu ya wokovu wetu katika Ukristo. Ni amani ya ndani na kupendezwa katika Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu asifiwe sana. Tuendelee mbele kidogo. Lakini tunda la Roho ni amani. Tuseme amani. Na leo tumeiomba na kuikiri kwa ajili ya nchi yetu, na izidishwe katika jina la Yesu. Bwana alete amani, tunaikiri katika jina la Yesu ndani ya nchi yetu, lakini pia ndani ya kanisa la Nayoti na ndani ya jamaa zetu. Amani ni utulivu wa moyo na mawazo yenye msingi katika ufahamu wetu ya kwamba mambo yote ni mazuri kati ya mwamini na Mwokozi wake. Na Biblia kusema kwamba ni utulivu wa moyo na mawazo yenye ufahamu ya kwamba ninafahamu ya kwamba mambo yote ni mazuri kati yangu na Mungu aliyeniumba. Haleluya! Ninapofikiri kwamba mambo yote ni sawa, hata kama nilisikia magonjwa, hata kama juzi walilomba nilipe pesa za nyumba, najua kwamba oh, pamoja na Kristo yote ni sawa. Na kwambia waliingia hapa pamoja na Kristo yote ni sawa. Amen, amen. Kuhusu amani iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, wanafunzi wako wanatembea katika mashua na zoruba inaingia. Kristo Yesu yeye anatulia katika amani, na wanafunzi wanahangaika, wakamwamsha sababu alitaka kwamba apime imani yao, na kwa neno lake amani ikaingia. Kwa neno la Kristo amani ingie ndani mwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unatembea na Yesu, usiogope katika jina la Yesu. Uwe na ujasiri na ushujaa kama mwana wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Tuendelee mbele kidogo. Uvumilivu, lakini tunda la Roho ni uvumilivu. Uvumilivu ni ustahimilivu, kutokuwa mwepesi wa hasira au mwepesi wa kukata tamaa. Mtu mvumilivu, attention, uvumilivu unaotoka ndani ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Huyo mtu si mwepesi wa hasira, huyo mtu si mwepesi wa kukata tamaa, huyo mtu anapitia magumu, lakini sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu inakwambia usiogope, mimi Bwana wako niko pamoja na wewe, ninakujua mwanangu, usiogope. Na unavumilia ikiwa ni katika shida, ikiwa ni katika magumu, unajua kwamba haya nayo yatapita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuendelee mbele, lakini tunda la Roho ni utu wema. Tafadhali tuseme pamoja, utu wema. Utu wema ni ari. Ari maana yake shauku, shauku kubwa kwa ajili ya haki. Mtu mwema anakuwa iko na zele, plaisir exagere kwa ajili ya nini? Ya haki na kweli. Maanake ndani ya moyo wake yeye anatafuta nini? Haki na kweli. Lakini pia ule ule mtu iko na shauku ya kukemea mabaya na uovu. Mtu mwema haavumiliake mabaya, anawezaka kuyakemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atufanye kuwa watu wema katika jina la Yesu. Usiwe miongoni mwa wale wenye kusema hakuna mtu mwema.
Sana. Tuendelee mbele, lakini tunda la Roho ni fadhili. Fadhili, Faransa inasema la benignité, la bienveillance, ni kutokutaka kumzuru mtu yeyote au kumsababishia mtu mwingine maumivu. Hali hii inatafuta mema ya mtu mwingine. Mtu ambaye yuko na fadhili hataki amuumize mwingine, anamtafutia mema, hajitafutii tu mema, haiko égoïste, anataka pia aone mwingine iko katika mazuri, katika hali nzuri, ajiretrouve. Ikiwa alikuwa katika hali mbaya, naye aseme kwamba nilikuwa katika hali mbaya, mtu wa Mungu akanijia akanisaidia. Mungu atusaidie sana, tuwe wenye fadhili. Haleluya! Tuwatakie wengine mema na tuwasaidie. Na mtu mwenye fadhili, fadhili ile haishie pole, hii inasindikizwa na matendo, inasindikizwa na kusaidia. Haleluya, kumwokoa yule mtu aliyekuwa katika hatari. Tuendelee, lakini tunda la Roho ni imani, la foi. Ingine version inasema la fidélité, uaminifu, yani msimamo. Mtu ana msimamo na utii usioyumba mbele za Mungu. Haleluya! Wapendwa, nasema haleluya. Mtu ambaye iko na imani, pasipo kwenda mbali katika maandiko matakatifu, ni mtu yule ambaye ana msimamo na utii. Ule msimamo haiyumbe, ingawa majaribu, ingawa magonjwa, ingawa kukwazwa, ule msimamo wake hayumbeyumbe na kusema sasa naweza kumwacha Yesu au kuacha imani kwa ajili ya mateso. Msimamo wake ni ndani ya Yesu, kwamba leo niko hivi, lakini kesho Mungu atatenda kitu kipya. Mungu atusaidie sana. Msimamo wako usiyumbeyumbe, umtegemee Mungu. Hata umekuja hapo uko na shida, mtoto anayoti, Mungu atakutendea mema. Katika ile imani kuna uvumilivu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upole, upole yani kuzuia pamoja na nguvu na ujasiri. Inamwelezea ile upole, inaelezea mtu ambaye anaweza kukasirika inapobidi kukasirika, anaweza kasirika na kutii kwa unyenyekevu wakati inapobidi kutii katika unyenyekevu. Mungu asifiwe sana. Ana upole, lakini Biblia inasema anaweza kasirika. Hii ndio sababu na Mungu anasema mkasirike, lakini msitende dhambi. Najua nisichwe na hasira yenu ingali kwa mioyo yenu. Yaani Mungu atuumbie upole unaotokana na Yesu. Maana Yesu yeye mwenyewe anasema mimi ni mpole. Jina lake Bwana libarikiwe sana. La douceur. Haleluya. Ni tofauti na mtu mwenye ananyamazaga tu, lakini kumbe anaweza réagir mubaya ukimkwalako. Mungu atusaidie sana. Na mpole si mjinga, ana akili na ana roho wa Mungu anayetengeneza ule upole ndani yake. Sawa ya ile neno la Mungu nasema kwa Filipi 4:5a inasema upole wenu na ujulikane na watu wote. Haleluya, haleluya! Upole wetu na ujulikane na watu wote. Mungu atubariki. Tunaingia kwa neno la kenda linasema, lakini tunda la Roho Mtakatifu ni nini? Ni kiasi. Tuseme pamoja, kiasi. Ewe mtu wa rohoni, sema kiasi. Ewe mtu ambaye Roho amegeuza na kumbadilisha, sema kiasi. Roho wa Mungu aumbe kiasi ndani yetu, azae atupe lile tunda ndani yetu la kiasi, la maîtrise de soi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ni mtu ambaye anaweza kuzilinda tamaa zake, tamaa zake ziwe tamaa za namna gani, au uchu. Uchu maana yake ile tamaa kubwa, shauku kubwa. Kwa mfano, mtu yuko na tamaa kubwa ya kupata madaraka, na mnaona kisimamo inatembea kwa wakati wa wote mwinchi yetu, maanake ni kupigana, ni kupiga mashite. Kama mtu.
Libarikiwe sana na Mungu atuumbie kiasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe na kiasi ndani ya utendaji, ndani ya masemi, ndani ya matendo. Wewe mbele ya mume wako, wewe mume mbele ya mke wako, watoto mbele za wazazi wetu, tuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na 23b, Galate 5:23b, Paulo iko naonyesha kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu ya kwamba maneno ile msimamo, ile mfumo au utaratibu wa maisha inayokuwa ndani tunda la rohoni. Paulo kunaonyesha kwamba hakuna sheria juu ya mambo haya. Haleluya! Sheria ya Kongo haiko juu, haisimami kukanyanga mtu sababu ana tunda la rohoni ndani mwake. Hapana, sheria ya Kongo inakubali tuwe na tunda la Roho Mtakatifu ndani mwetu. Ukienda Ulaya hawata mtu mwenye kuna kiasi wa upendo wa utu wema asema tu Paulo neno unasema nini? Hakuna nini? Hakuna sheria juu ya mambo hayo. Mtu asitoke hapa yuko Mkristo sana, fika kama Bujumbura anaanguka, sheria za huku ndio zilituma mimi naanguka. Hapana, tamaa, labda ulikuwa bado kugeuka wala kubadilika, lakini katika jina la Yesu Kristo tunda la Roho liwe ndani mwetu, maana hakuna sheria inakataa kwamba ile utaratibu, ile maisha tusiyaishi. Mungu atubariki sana. Nataka kwamba Mungu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafunga somo letu kwa kurudilia ile usomi ya Wagalatia sura 5:25. Wapendwa, kama tumepapata pale chini tu, pale chini, Wagalatia sura 5:25, turudilie na wasi kwamba tuangalie pamoja ubaoni. Neno la Mungu nasema hivi: tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Amen. Yaani kanisa la Nayoti, ndugu Mkristo, msikilizaji na mtazamaji, wakati wote wa Pentekoste tulipokea fundisho kutoka baba mchungaji, na ile fundisho lilisema kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu unatufanya nafsi iliyo hai. Shabaha ya Mungu kwa somo hili, Mungu alilenga kila mmoja wetu awe mtu wa rohoni, na kanisa lote kila mtu awe wa rohoni. Na baba mchungaji alisisitiza kusema kwamba tuwe watu wa rohoni. Kwa kufikia lengo hilo, imetupasa kuacha upuuzi, imetupasa kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu, imetupasa kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu, tuifuate ile sauti sawa sana jinsi Roho Mtakatifu anataka kwamba tutembee vivyo hivyo. Na katika kule kutembea hivyo hivyo, kuna kitu Mungu anataka tuyaishi maisha ya utakaso. Tunapoyaishi maisha ya utakaso, tutamruhusu Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani ya jamaa zetu, tutamruhusu Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani mwetu, tutamruhusu Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani ya kanisa lake kupitia vipawa, karama na huduma. Sababu ya ile yote ambayo tunasema itatuelekeza kuwa na tunda la rohoni linalozaliwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Na tunda hilo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, kiasi. Mungu atubariki. Akubariki wewe ambaye umefuata neno hili, abariki kanisa lake siku zote. Amen. Tutamwacha baba yetu twaye